Juzi nikapokea ugeni kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Rais Samia ameusitisha kwa muda ujenzi wa shule ya sekondari, lile jengo ambalo tuliolivunja. Amesema iandaliwe BOQ ya kutengeneza madarasa 20 ya ghorofa. Mama Samia oye! Mambo haya Gaza ndio yanawauma na ndio maana wanaumia sana, na sisi tutaambia tu waendelee kuumia, tutaendelea kupiga kwenye mshono. Kwa tutarajie kupokea madarasa hayo 20 ambayo ya ghorofa, na wataalamu wale wameelekeza vile vyoo vya walimu wakuu wale vyote vivunjwe, manake linajengwa jengo la kisasa ghorofa 20. Mama Samia oye! Manake itaendana na fensi, itaendana na geti la kuingilia magari. Sasa hayo unapoyasikia ndugu zetu Matumbo ndio yanawakata roho, lakini sisi tumekubaliana Chama cha Mapinduzi ni chama cha kufanya vitendo, sio maneno. Na ndio maana walipokuja hapa wametukana we, wametukana we, hao wameondoka. Sisi tutawapa majibu. Walizungumzia ofisi ya kakaangu Pendeza kwamba ofisi sijui mbovu, sijui inavuja. Ndugu zangu, ni ofisi hii Pendeza kwa mujibu wa taarifa zake ina kesi. Sasa kawaida sehemu yenye kesi huwezi wewe ukaleta ujenzi mpya, manake kesi ishakwisha, baada ya hapo tuna uwezo wa kukarabati. Lakini jiulizeni tu swali la kawaida, hivi sisi Chama cha Mapinduzi tunashindwa kuikarabati ofisi? Mkutano tuliofanya kwa kakaangu Mbulu kule tulikabidhi bati 15, tena msauzi yule, sawa, msauzi yule, na bati hizo 15 zinajenga store na ofisi ya stationery basi. Sasa tembeeni kata Vingunguti. Na bahati mbaya sasa yule mtu aliyomtoa kutoka Bagamoyo wala hajui historia ya hapa na Chama cha Mapinduzi kimefanya. Leo ukienda kwenye ofisi ya Mama Agata unaweza kusema labda uko Istanbul. Mama ana AC ndani, ana friji ya maji baridi, ana laptop pale, ana printer. Ukienda hivi ukifungua tu ule mlango unakumbana na kioo, ina maana baridi lisitoke. Baridi oye! Yote Gaza atakapopiga mkutano, sisi kama kawaida tunawapelekea mbungi kwenda kuwajibu. Sijui tumeelewana eh? Na kama kuna mtu anakasirika sisi kuwajibu watu wa Gaza, basi automatically katibu huyo mtu anatumika. Na sisi tumekubaliana, wao wanaleta majeshi kutoka Zanzibar, hapa alikuja kiongozi kutoka Bagamoyo. Tumekubaliana sisi kama viongozi, kamati ya siasa ya kata, ni kuhakikisha ni kwamba sisi hatuleti majeshi. Gaza walimleta kiongozi wao mkubwa, mwenyekiti wa taifa, alikuja mjumbe wa kamati kuu, mtu mkubwa kabisa kutoka Zanzibar. Lakini juzi tuliwaona ndugu zetu wa Furaha kwa Wote wakamleta mtu kutoka Bagamoyo. Sisi tukasema hapana, tutapanda sisi wenyewe kwa sababu tunajua matatizo yetu na tutaweza kuwajibu. Kwa hiyo katibu, nakushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu, na mikutano yetu yote hatutaleta ndondo hapa, yaani tutafanya mikutano sisi wenyewe kuwajibu, hakuna jeshi lolote ambalo litakalokuja.